Hili ni moja ya matukio ya kusikitisha kutoka huko Brazil baada ya moja ya wanajeshi kuonekana katika kamera za mtaani CCTV akionekana akimpiga ngumi mke wake nje ya gari lao, lakini baadaye katika video hiyo ambayo inashtusha kidogo, huwezi kuitazama zaidi ya mara moja, ilimwonyesha Erika de Lima, mwanadada, akipigwa risasi mbili na hatimaye kudondoka hapo hapo na Thiago de Lima. Wapenzi hao wameoana haizidi hata miezi 6, lakini pia ni watu ambao walionekana barabarani baada ya kusimama wakiwa katika mabishano ya hapa na pale, na taarifa zinaeleza kwamba moja kati ya video zinaonyesha mwanamama akijaribu kupambana na mshikaji kutoka kwenye gari na hatimaye akatoka, lakini ikaonekana baadaye wanarushiana maneno na baadaye mchizi akaonekana anampelekea ngumi. Kama ukizihesabu kwa haraka ziko kama alimpiga ngumi kama 5 hivi. Sasa baada ya Thiago kumpiga risasi, aliendesha gari na kuondoka, lakini baada ya muda akarejea eneo la tukio, akamchukua akampeleka hospitali na baadaye ilitangazwa akiwa amefariki. Lakini mashuhuda wanasema kwamba walifika eneo la tukio, lakini Thiago alifanikiwa kumchukua mke wake huyo huyo ambaye alimpiga risasi. Na sasa Thiago anakabiliwa na shitaka la kumshambulia na kumuua, unyanyasaji wa kijinsia nchini Brazil. Mwezi mmoja kama umepita hivi kabla ya kumpiga, Rika anasema alipeleka kesi polisi dhidi ya mume wake dhidi ya shambulio la nyumbani, lakini pia baadaye mashtaka haya kuendelea. Erika anadai kwamba siku moja kabla walitoka klabu usiku kwa sababu ya wivu tu, wakarushiana maneno wakagombana hapa na pale, na baadaye Thiago akachomoa bastola akamwekea kichwani, lakini mshikaji alikataa. Taarifa inaeleza kwamba marehemu ameacha watoto wawili wa kike ambao wanatokana na uhusiano wake na Thiago. Hivyo ni vimbwanga ambavyo vinatokea duniani ambavyo vinasababishwa na mambo ya wivu wa mapenzi. Kwa nini lakini hivi vitu vinaendelea kujitokeza? Weka komenti yako hapo chini. Mimi ni Mzee wa Mikito.